Kwanza kwa jina naitwa Kocha Abdi. Kwa sasa ni kocha wa timu ya vijana under 13 na under 15. Timu hii ni umoja au ni combine ya mkusanyiko wa academy hizi zilizokuwa Zanzibar na ipo katika under control na TFF na FIFA. Ni kwamba wao wana program ya miaka miwili na kituo chao kiko Mnyanjani Tanga. Ni kwamba programu hii ni endelevu na inafuatiliwa na Ed Mooney ambaye yeye ni Mwingereza mwenyewe. Kwa hiyo alipokuja hapa ameweza kuchagua vijana yeye mwenyewe binafsi amechagua vijana wake wa under 13, vile vile akachagua na under 15. Under 13 wamepatikana 22 na under 15 wamepatikana 27, jumla yake karibu 49. So tuna mwendelezo wa kufanya mazoezi, tumejaribu ku organize vizuri na timu ambazo academy hizi tumecheza nazo mechi takriban tumepata mechi karibu 7, timu tofauti tofauti. Kwa hiyo hasa hii timu sisi tunaiita Zanzibar Future National Team. Ni kwamba hii timu iko under control na ZFF na vile vile under control na TFF na vile vile iko under control na FIFA. Kwa maana hiyo hii ni program maalum, ni program ya kitaifa. Mategemeo yetu ni kwamba hapa patatoka vijana very talent, kwa sababu wewe ukija kuangalia hawa vijana utaona kwamba ule uwezo wao uko vipi. Wana uwezo mkubwa sana hawa vijana, isipokuwa wanataka kuendelezwa. Na sisi hapa tunachoangalia ni development yake mtoto, kwa sababu tokea day one tunamwangalia mtoto uwezo wake, nini ana uwezo gani, nini tumsaidie. Chingine ni kwamba hii timu matarajio yetu makubwa sana watatoka wachezaji ambao watakwenda national team.
Wachezaji hao umechaguliwa au wewe umeshiriki katika kuchagua?
Hapana, sisi hatujashiriki, isipokuwa wao wenyewe wale Waingereza ambao ni FIFA wenyewe wana kituo chao kule Tanga. Wao wenyewe wamekuja kuchagua wao wenyewe. Sisi tumekaa kama watazamaji. Kwa hiyo hivi ni vipaji maalum, tunaweza kusema ni vipaji maalum ambavyo hatujachagua sisi kama sisi makocha, wamechagua wao wenyewe. Kwa hiyo ni kweli tumeona wamechagua very talented player, hawakufanya cheating yoyote, lakini very good player, na vile vile tumepata cream ya age zao watoto, ni kwamba under 13, under 13 kweli. Kwa hiyo sisi kwetu ni tunajivunia kwa sababu ya hawa watoto, baadaye tuna imani kwamba wataleta mabadiliko ya nchi.
Kumekuwa na Kuna vitu gani ambavyo mnazingatia hasa kwa watoto na katika hayo mambo ya umri na vitu vingine, uwezo na vitu
Vitu ambavyo vya kuwazingatia hawa, kwanza tunachoangalia ni development yao. Kwa hiyo ikiwa tunaangalia development yao, development imegawika katika sehemu nyingi. Vipi mtoto tunamwangalia akiwa anasoma? Kwa mfano tutaweza kujua huyu ana hodari gani skuli, na tukiona kwamba huko maskulini hafanyi vizuri, kwa hiyo hapa tunamuita, kwa nini hufanyi vizuri, una tatizo gani na hivi. Tunamlea mtoto kwa mazingira ambayo ya kishule, tunamlea mtoto kwa mazingira ya kifootball kwa baadaye.
Wanasoma uwanjani tu na kwenye darasa ama wanasomaje?
Kwa sasa hivi hatuna darasa, lakini tunachukua muda ambao wa kuzungumza nao, kuwafanyia theory, vile vile ni hapa hapa tu uwanjani na practice tunawafanyia hapa hapa. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tumeona kwamba wanaelewa, wanafahamu mara moja. Kwa hiyo kwetu sisi inakuwa ni kazi rahisi kumfundisha mtoto ambaye ana uelewa mzuri wa kimpira. Lakini chingine ni kwamba tunatakiwa hawa watoto tunatakiwa tuwape lesson ambayo ilikuwa ni sahihi. Kinyume chake kwamba mtoto huyu utakapomfundisha na ukahujampa taaluma iliyokuwa sahihi ya football, kwa hiyo unamdumaza. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kumpa ile elimu ya mpira na kumpa elimu ambayo ilikuwa iko sahihi.
Kuna vitu gani ambavyo unahisi unahitaji kupata mashirikiano, unahitaji kusaidiwa, mapungufu ambayo umeyaona katika kazi hii ya kuwasimamia hawa vijana?
Kwanza kabisa sisi matarajio yetu kwanza kuona serikali wanaitambua hii timu ni kwa sababu iko under ZFF. Kwa hiyo mategemeo yetu kwamba kwa upande wao vile vile watupe hope, lakini pia ni kwamba Kuna swala la kiwanja. Tumeona hapo mwanzo kidogo ilikuwa ngumu kupata uwanja kwa sababu imekuwa overload uwanja, yani kila mtu amekuwa amekuja kufanya hapa mazoezi, lakini tunaomba kwa kupitia serikali watusaidie kuhusiana na ground. Tukipata ground nzuri na watoto wanakuwa wanafurahi, lakini imani yangu kubwa kwamba tumeona hata hivyo hao waliokuwepo wametusaidia kiwanja, wametupangia muda, kwa hiyo tunashukuru for somehow. Lakini chingine kwamba ikiwa tutakuwa na uhakika tukasema kwa sisi tunapata muda maalum kwa ajili ya kuwafanyisha haya mazoezi, basi kwetu sisi inakuwa ni rahisi sana. Kwa kiasi fulani tuna vitu vingi vya kudimani, ijapokuwa kwamba mambo mengi ambayo tunayafanya sisi kama sisi, kwa vile tumeweza kujitolea, kwa sababu ni kazi ya kujitolea, ni sio kazi kwamba ya kutegemea unalipa mshahara. Hapana, ni kazi ya kujitolea, na sisi wengine tumetokea huko huko katika kustruggle kutokana na mpira. Kwa hiyo tunajua thamani ya mpira ni nini, na ndio maana tuko hapa tunasaidia watoto. Kingine ni kwamba tumeona tuna viwanja vingi sasa hivi ukiangalia Amani kule kuna viwanja karibu vitatu vile. Kwa upande wa serikali tungeomba kwamba wajue kwamba nini sisi changamoto zetu. Ikiwa kuna viwanja ambavyo tunahisi hawa watoto tunaweza kuwapeleka, basi tunaomba kupitia serikali watu waweze kutuombea tukaweze kufanya mazoezi. Hii changamoto kubwa ni hilo, kwa sababu leo tumeona tofauti, time tumekuja tofauti, eh? Mara hao wanaambia njoni saa 3, njoni saa 2, njoni saa ngapi. Sasa hii kidogo kwa wachezaji inapoteza ile rhythm yao ya kufanya mazoezi vizuri. Kwa hiyo kwangu naomba na pamoja na technical bench kwamba waiangalie sana hii ni timu yetu ambayo tunaitegemea na vile vile iko kitaifa zaidi. Kwa hiyo tunaomba kama serikali waweze kutusaidia kama kutakuwa na nafasi ya kupata uwanja mwingine basi watusaidie. Sisi programu yetu inaendana na watoto kutokana na wanaposoma na shuleni na madrasa. Kwa hiyo tumeona siku mbili kwa wiki tumezipata ni kwamba wanakuwa wako off kama Jumamosi na Jumapili ambalo watoto tunaweza kuwapata. Kwa hiyo sisi programu yetu kwa sasa ni hizo siku mbili, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kuiona timu basi tunakaribisha hapa Mao hasa asubuhi, lakini vile vile kwa wale ambao wanataka kuitakia msaada, kwa hiyo tunakaribisha waweze kusaidia hii timu yao.